Mahitaji kwa mji wa Musoma zaidi ya lita milioni 24. Kwa tuna maji ya ziada, tuna uzalishaji wa kutosha kwa baadhi ya maeneo ambayo hayana maji kuhakikisha kwamba yanapata maji. Mfano maeneo yenye miinuko katika hapa Musoma, kwa mfano Nyamiongo, Songe, Bweri, Bukoba, tuna Zanzibar na maeneo mengine yote ambayo tumedhamiria kuhakikisha kwamba yanapata huduma ya maji, lakini pia kwa eneo la Butiama vijiji zaidi ya 21 kuhakikisha kwamba tunakwenda kutatua tatizo la maji. Lakini pia itasaidia mamlaka yetu sasa kupata mapato zaidi kutokana itakuwa imeongoza eneo la kutoaji huduma. Kubwa ambalo tunamtaka mkandarasi, moja, sisi kama wizara hatutokuwa kikwazo kwa sasa kuhakikisha kwamba tunampa kipaumbele ili aweze kukamilisha mradi huu kwa wakati, kwa maana ya kumlipa kwa wakati kwa zile certificate ambazo atakuwa ameziraisi. Lakini lipo ambalo nimeliona hapa, pamoja na ulipwaji wa certificate, lakini anahitaji sasa kuongeza nguvu kazi ili kuhakikisha kwamba mradi unaenda kwa kasi ambayo iliyokusudiwa. Lakini kubwa ambalo naliona, tuna tenki hili la lita milioni 3 na imani tunaweza kusambaza kwa eneo kubwa sana la maji. Lakini kikubwa ambacho ninachotaka kukisema kwamba ninawashukuru sana kwanza JANDU, ni mmoja wa wakandarasi wazuri ambao tumewapa kazi maeneo mengi na wamefanya vizuri na wamekuwa wakijitoa kuhakikisha kwamba wanashirikiana na serikali yetu, wanashirikiana na wizara yetu kuhakikisha kwamba azma ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli inatimilika. Ni mkandarasi wa mfano kwetu na wakandarasi wengine wana kila sababu sasa wa kuhakikisha kwamba wanatumia weledi wao, taaluma zao kuhakikisha wanalisaidia taifa letu. Lakini kwa namna ya kipekee nikushukuru sana mkurugenzi, unafanya kazi nzuri pamoja na mama yangu Rasi hapa, mmefanya mapinduzi makubwa sana kwenye mamlaka yetu ya maji Musoma. Mimi nilikuja, nadhani nilikuja pale niliwasha moto, tumeweza kufukuza fukuza, sasa hivi mamlaka ina uelekeo. Lakini kikubwa ambacho tunachokitaka, endeleeni kuwaunganishia watu maji kwa haraka. Serikali imewekeza fedha nyingi, mtu anapokuwa amelipa malipo ya kutaka kuunganishiwa maji basi aunganishiwe kwa wakati. Lakini kikubwa mimi nimefarijika, maendeleo makubwa na namna jinsi ulivyokuwa na mahusiano na viongozi wa eneo hili. Hongera sana, Mungu akubariki sana. Na nimefurahi kukutana na viongozi hapa, wenye viti wa kijiji. Nikiwa kama naibu waziri wa maji, nataka niwahakikishie waheshimiwa wenye viti, kama hoja ilikuwa ni maji, basi tutahakikisha kwamba maji yanafika, kwa sababu hizi ni fedha ambazo rais wetu ametupa. Kikubwa tu tunaomba muwashirikishe viongozi kila step ambayo inakwenda mpaka mwisho wa mradi, na Mwenyezi Mungu atawabariki sana. Ni haki ya mwananchi kupatiwa maji, na pamoja na haki hiyo, sisi kama Wizara ya Maji tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba wananchi hawa wanapata huduma ya maji kwa kutumia mamlaka zetu za maji. Nilikuja mwaka jana, nakumbuka tumeona mamlaka ilivyokuwa ikisuasua, watu wanaunganishiwa kijanja janja, na tuliona baadhi kwanza ya wataalamu wetu ndio walikuwa wakishiriki, tuliweza kuwachukulia hatua na wengine tukawafukuza. Sasa hivi mamlaka ipo. Kiufupi, ambacho ninachotaka kusema kwa wananchi wa Musoma, serikali hii yetu ipo kwa ajili ya kutoa huduma, lakini huduma za kihalali. Niwaombe sana wananchi, mambo ya kuunganishiwa maji kijanja janja, sisi kama wizara hatutokubali kujaribiwa, tutawachukulia hatua dhahiri. Kwa hiyo kikubwa tunachoomba kwamba pamoja na kuhitaji maji, lakini wafate hatua stahiki, na ndio maana nimewaagiza wakurugenzi wetu wa mamlaka maji na usafi wa mazingira Musoma kuondoa urasimu, kwa maana mtu anapokuwa amelipia walau kabla ya wiki moja awe ameshafungiwa maji yake, ili apate ile utaratibu maalum, sio ile janja janja. Lakini kwa yoyote ambaye atahusika au anataka kutujaribu kwenye wizi wa maji, tutamchukulia hatua. Na mkurugenzi, wala usione haya, wakati mwingine nimeona umefanya kazi nzuri sana, wapo watu ambao wamekamatwa. Endelea kuhakikisha kwamba watu hawa ambao wanataka kuturudisha nyuma wanashughulikiwa ipasavyo. Asante sana.